Ilivyo mvua ikishuka katika ardhi hairudi tena juu, ndivyo ilivyo kwa habari ya neno langu litokalo katika kinywa changu, kwamba kila neno nililolituma ni lazima lithibitishe ama litimize yale makusudi ambayo nimelituma kwalo. Haleluya! Na ndio sababu nimekuambia kila wakati tunapoomba tunasimama na neno, kwa sababu tunajua neno ni unabii. Tunajua kwamba Bwana amelituma hilo neno ili litimize makusudi ya hilo neno. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana mbele ya neno, kwa sababu ndani ya neno kuna nguvu ya unabii.
Amen.
Kwa hiyo tukiwa na neno tunatembea kinabii.
Amen.
Na ndio maana anasema akamnunulia Mungu, haleluya, watu wa kila kabila
Oh yes. Oh yes.
na kuwafanya kuwa ufalme na ukuhani. Ukuhani ni mafuta ya kinabii.
Oh yes.
Maana umegeuzwa kuwa nabii, unaweza kutamka chochote kwa nguvu ya hii neno, kwa nguvu ya unabii, na kikatokea na kikafanyika.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sababu ndani yake kuna nguvu ya ajabu ya unabii, kuna nguvu ya ajabu ya uumbaji. Neno linaweza kuumba. Ndio maana mauti na uzima huo katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda yake. Haleluya!
Amen.
Kwamba ukipenda kulitamka hili neno utaona madhihirisho yake. Tatizo lako haulitamki neno, hauliishi neno. Tatizo lako mara ya mwisho kulisikiliza neno unapokuwa kanisani, ukitoka haulikiri, ukitoka unakiri vitu vingine. Mwaka huu na kifuko hiki, kifuko kinakuhusu nini? Haleluya, haleluya. Mauti na uzima katika uwezo wa nini? Wa upendao utakula. Kile unachokiri kitakuwa, kwa sababu Bwana anasema amelituma ili itimize makusudi yake. Kiri neno katika maisha yako yote, jitahidi kulikiri neno, usikiri tofauti na neno, kwa sababu ndani ya neno kuna nguvu ya unabii ya kuweza kufanyika, ya kufanya vitu vitokee. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 37 anasema ni nani awezaye kufanya jambo likatokea kama Bwana kuliagiza? Kama Bwana kuagiza, nani awezaye kufanya? Maombolezo 3:37.
37.
Yes.
Biblia inasema, ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana akuliagiza?
Nani asemaye neno likafanyika ikiwa Bwana kuliagiza? Kwa lugha nyingine, neno lolote ambalo Bwana ameliagiza, kuna nguvu nyuma yake inaitwa nguvu ya unabii ama nguvu ya uumbaji ambayo inafanya neno litokee.
Oh yes. Oh yes.
Ikiwa Bwana ameliagiza, halizuiliki kutokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya 14 na mstari wa 24.
Isaya 14
Na mstari wa 24.
na ule mstari wa 24. Biblia inasema, Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
Ameapa Mungu anasema, nilivyoazimia itakuwa, nilivyokusudia itakuwa. Kwa lugha nyingine, nilichokusema kwenye neno langu ni unabii wa uhakika, akizuiliwi na mtu, akizuiliki na mtu.
Oh yes. Amen.
Na ndio maana Mariamu akasema Luka 1:45, heri aliyesadiki, maana atafanyiwa yale aliyoambiwa na Bwana. Atafanyiwa aliyoambiwa na nani? Na Bwana. Heri aliyesadiki, maana atafanyiwa yale aliyeambiwa na Bwana. Mwanzo sura 21 na mstari wa kwanza nasema, Bwana akamtembelea Sara kama alivyosema.
Oh yes.
Neno la Mungu kuna nguvu ya unabii ndani yake ambao hauzuiliki kufanyika.
Au hakuna nguvu ya kuzuia unabii uliomo ndani ya neno.
Amen.
Kazi yako ni kuliamini.
Amen.
Maana heri aliyesadiki, maana yeye atafanyiwa hayo aliyosema na Bwana, hayo aliyoambiwa na Bwana.
Oh yes. Amen.
Haleluya. Kuna nguvu ya unabii ndani ya neno.
Amen.
Tunaona kwa habari za Yusufu ya kwamba Mungu alikuwa anamwambia utakuwa mkuu, utakuwa mkuu, utakuwa mkuu. Hatimaye akauzwa Misri, mkuu ameenda kwa houseboy, mkuu. Mkuu ameenda kwa houseboy kwa nyumba ya Potifa. Can you imagine? Lakini ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 110, 105, ukisoma habari zake ukianzia mstari wa 19 mpaka 22, unaona ya kwamba wakati wake ulipowadia, neno lake lilipowadia, mfalme alituma mtu akamfungue kutoka gerezani. Akaenda akasimama mbele ya mfalme. Na baada hapo mfalme akamwambia, wewe utatawala pamoja na mimi. Utatawala pamoja na mimi. Utaongoza nchi hii. Mungu alisema mwambie utakuwa mkuu. Kupitia ndoto anamwambia utakuwa mkuu, anawasimulia ndugu zake, wanamchukia. Walipomwona anakuja, baba yake amemtuma kuangalia ndugu zake, akasema, mota ndoto tena ndio anakuja. Sasa tunamfanyaje huyu? Yule jamaa anasumbua sana ndoto zake hizi. Kumbe wanamtupa kwenye shimo, baadaye wanamtoa, wanamuuza. Kumbe ni katika hatua za kwenda kutimiza kilichokusudiwa kuhusu yeye, kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna unabii wa uhakika ambao hauzuiliki na nguvu yoyote.
Amen.
Kilichoandikwa kuhusu wewe hakizuiliki kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Hakizuiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Kilichoandikwa kuhusu biashara yako hakizuiliki kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Kilichoandikwa kuhusu maisha yako hakizuiliki kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Simama kwa Mungu, mwambie Mungu asante.
Baba asante.
Mwambie Mungu wetu asante.
Baba nakushukuru.
Karama za dakatakata.
Baba asante.
Riposa tarima zede kosh kalaba.
Tunakushukuru Mfalme, asante kwa neno la kubadilisha maisha yetu.
Rekekeke seke malindo robozegereya. Ala la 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 la.
Jehova asante.
Reketale boza dia la banda rebododose.
Baba asante. Jemedari.
Sasa.